Upendo ndio nguzo pekee ya maisha, na mimi nikwambie tu wewe umekuwa nguzo kwangu kuweza kuhakikisha unakuwa pamoja nami katika magazetini leo. Lakini magazetini leo ya kila siku. Nipende kukushukuru sana kwa upendo wako wa dhati kuwa sehemu moja ama kuwa sehemu ya familia ya Masanja TV. Tunakushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kutufollow katika Instagram account yetu kama Masanja__TV, lakini kwa wewe ambaye tayari umekwisha kutufuata katika social network yetu nyingine kama Facebook pamoja na Twitter kama Masanja TV. Tunasema tena asante kwa wewe ambaye tayari pia upo na sisi hapa YouTube, lakini shukrani za dhati ziende kwa yule ambaye tayari amekwisha kusubscribe. Tafadhali sana, na wewe ambaye bado hujasubscribe, ni nafasi yako kuweza kusubscribe ili uweze kupata matukio na taarifa mbalimbali kutokea hapa Masanja TV. Jina langu mimi naitwa Morris Mong'onda, nikukaribisha magazetini leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 18 mwaka 2019 mwezi March. Niseme asante kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia asante kwa City Music Sounds Limited, wauzaji wa vifaa vya muziki vya aina ama kampuni mbalimbali maarufu duniani kama PV Yamaha, Fidec, Omax, Phonic, Audiocraft, Sound Soft, Studio Mac na kadhalika. Hawa jamaa bwana wanapatikana pale mtaa wa Uhuru na Livingstone Kariakoo. Unaweza kuwatafuta kwa nambari za simu ya 0713 577061 ama 076 0786 6203 101, ama unaweza pia kwa cheki kwa 0763 30 36 57. Ni City Music Sounds Limited, uuzaji bora wa vifaa vya muziki Tanzania. Ni mawakala wakubwa, duka lao ni kubwa sana. Kuna aina zote za vifaa vya kumuziki ambavyo kimsingi unaweza kusearch sehemu nyingi usipate, lakini hapa ninakuhakikishia kwa 100% unaweza kukutana navyo vyote. Magazetini leo, kwa upande wangu niko na magazeti mengi, lakini kwa kwanza nina Mwananchi hapa lenyewe habari kubwa kabisa Jumatatu Machi 2018 2019 linaandika Lowassa vunja mtego wa Chadema CCM. Ni habari ambayo unaweza kwenda kuisoma ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini Nassari amtaka spika abadili uamuzi wake kwenda kortini. Wabunge 28 wa CUF Mali njia panda. Ni habari ya ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwananchi kwa siku hii ya leo. Majaliwa waonya watorosha madini, ukurasa wa pili ni habari picha inaonyesha Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa akiwa ameshika kipande cha dhahabu mali ya mchimbaji mdogo Christopher Tadeo kwenye upande wa kushoto kwenye uzito chenye uzito wa gramu 141.01 na thamani ya shilingi milioni 13.5 wakati wa hafla ya kufungua soko la dhahabu mjini Geita jana katikati, mkuu wa mkoa wa Geita Robert Gabriel. Unaweza kuona hapo Mwananchi linaandika hivyo, ni habari nzuri kabisa, unaweza kuzitafuta moja kwa moja na kuweza kutafuta ndani wake. Lakini kwenye upande wa michezo, kocha Simba alivyojilipua kwa AS Vita, linaandika hivyo. Lakini hapa linaonyesha msimamo wa kundi lao, kundi D, ambapo Simba alikuwa na nafasi ya pili pointi 9 baada ya kumfunga AS Vita Club juzi hapo siku ya Jumamosi, na Halali ndo aliyekuwa anaongoza ligi na anaongoza kundi kwenye kundi hilo. Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, DC vigogo wanne waingia mkononi mwa TAKUKURU. Ni habari pia iliyopewa kipaumbele sana kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa 12. Serikali yatangaza siku 15 malipo wakulima korosho. Ni habari pia ambayo unaweza kusoma kutoka ukurasa wa 3. Mfuko wa asasi zinazosaidia watu wenye ulemavu kuanzishwa, ukurasa wa 2. Lakini kwenye habari picha gazeti la Nipashe kama unavyoweza kuona hapa, anasema Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akionyesha nakala za kitabu cha I Can, I Must, I Will zilizoandikwa kwa mfumo wa nukta nundu ili kuwawezesha watu wasioona kukisoma baada ya kukizindua jana jijini Dar es Salaam. Kitabu hicho kimetungwa na mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi, kushoto wengine ni balozi wa Ufaransa nchini Bwana Frederick Clavia wa pili kulia, na naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa James Mdoe. Kwa watatu ni watatu kulia mwenyewe. Unaweza kuona hapa ni habari zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo. Lakini upande wa michezo, Yanga yalilia bahati Iringa, Simba mdomoni mwa Esperance, nafuu kwake ni kwa Mamelodi, TP Mazembe Ausem watoa sababu za ushindi. Guardiola amuonya Aguero kulaza mguu. Ni Nipashe linaandika hivyo kwa siku ya leo. Mtanzania fikra ya kinifu, hoja za Nassari zaibua mjadala, agoma kuulizwa maswali na waandishi wa habari. Ni habari ambayo unaweza kuisoma kutoka ukurasa wa 4. Leo ni Lipumba au Maalim Seif kubaki CUF. Kamati ya bunge yawaonya wakurugenzi Unaweza kuona watumishi 12 matatani upotevu wa shilingi bilioni 5. Ni habari inayoweza kusoma kutokea Mtanzania Fikra Taifa upande wa mbele. Upande wa nyuma kwenye michezo, safari ya Simba hadi robo finali Afrika ilianza hapa. Unaweza kusoma habari hii nzima kabisa kutoka ukurasa wa 12. Mbelgiji Simba alivyomtumia Niyonzima kuiua AS Vita Taifa. Lakini hapa kuna kibonzi. Bwana hapa yuko sijui na mpenzi wake huyu. Jamani, sasa mwana mama anamwambia mzee, tupendane kama Adam na Eva. Mwana akajibu sawa, alafu mama akajibu tena, alafu baby utanipa pesa ya vipodozi. Sasa mwana sasa sikiza alichotoka kukijibu hapa. Kwani bustani ya Edeni kulikuwa na duka la vipodozi? Anamuuliza hivyo, na mimi nakuachia swali. Okay, Tanzania Afrika ya Kinifu nimemaliza nalo hivyo, lakini upande wa michezo nina champion pamoja na bingwa. Champion kwa siku hii ya leo ni Niyonzima, mbona mimi ni yule yule tu, anasema hivyo. Kisa furaha robo finali, CAF Mo avunja benki, awapa Chama Shabalala milioni 300. Wachezaji wote Simba waoga mamilioni. Chama mtu hatari aweka rekodi ya kutisha. Zaela ondoka nchini na AS Vita ni muda mchache baada ya kuchapwa na Simba. Tambwe adai ubingwa bado wa Yanga. Kocha AS Vita adai tatizo ni Chama Niyonzima. Mpinzani wa Simba robo finali CAF huyu hapa. Champion inamaliza hivyo. Lakini upande wa michezo wa nyuma, Madrid yarudi tena kwa De Gea. Arsenal yapata kigo mechi ya Napoli. Beckham ataka Solskjaer apewe United. Champion bingwa leo inaandika bingwa leo linasema oho, kwa siku ya leo Madrid watua tena kwa De Gea. Mbelgiji tutatoboa nusu fainali kama tumecheza na Al Ahly, wengine hawatatushinda. Wembe wa kushinda taifa utawanyoa watakaofuata. Wachezaji wavuna shilingi milioni 300 makundi. Kipigo cha Lipuli, wachezaji Yanga wafunguka. Chama atabaki kileleni. Bingwa linaandika hivyo, lakini nikukumbushe Taifa Stars na Uganda wanacheza Machi 24 siku ya Jumapili 2019. Tafadhali sana mashabiki wote wa Tanzania, watu wote wa Tanzania kimsingi tuhusike kuweza kuhakikisha tunawapa support vijana wetu ili waweze kutuinua kwenye haya mashindano, maana ndio mchezo wa mwisho na tunahitaji pointi 3 muhimu. Upande wa nyuma yenyewe Juve bila Ronaldo yapigwa 2. Serie A funga mkanda siku 8 za Manchester United kujiandaa kumkabili Messi Barcelona. Vichapo viwili mfululizo vya Manchester United vilivyo chini ya kocha Ole Gunnar Solskjaer vimeanza hofu ndani ya klabu hiyo wiki chache kabla ya kuikabili Barcelona kwenye ligi ya mabingwa Ulaya. Siku 8 tu zimesalia kuweza kuikabili Barcelona. Liverpool yapaa kileleni, Klopp aikataa Bayern. Beckham ataka kushtua dunia. Taarifa hii ya Beckham ni kubwa kwa sababu anatarajiwa kuwasajili baadaye Messi pamoja na Ronaldo. Messi ama Ronaldo katika klabu yake ambayo iko kule nchini Marekani tayari yuko kwenye process za kuweza kuhakikisha anaifungua hivi karibuni na kuweza kuanza mashindano hayo, lakini matarajio yake baadaye kuchukua Messi ama Ronaldo katika klabu yake hiyo. Tutaendelea kukupa updates mbalimbali hapa hapa Masanja TV. Lakini kwa kufikia hapa sina la ziada, lakini zaidi ni washukuru Sig Music Sounds Limited, wauzaji wa vifaa bora vya muziki Tanzania kuwahi kutokea. Duka lao ni kubwa kama unavyoweza kutazama hapo, bonge moja la duka la kisasa na bora kwelikweli, vifaa vyenye uimara na vizuri vilivyo bora kuwahi kutokea Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kwa moja vifaa hivi vinatolewa huko ugaibuni, nchi za nje. Wanapatikana mtaa wa Uhuru na Livingstone. Wanauza vifaa tofauti tofauti kwenye vyenye brands tofauti tofauti maarufu kama PV, Yamaha, Fidec, Omax, Phonic Audio, Crafty, Sound Soft, Studio Mark na kadhalika. Unaweza kuwatafuta kwa nambari za simu ya 0713 57 7061 ama 0786 20 620301 ama 0763 30 3657. Kufikia hapa sina la ziada. Asante sana kwa kweli Thiamon kuweza kuhakikisha ninayasogeza magazetini leo ya Jumatatu 18 mwezi Machi mwaka 2019. Shukrani zangu za dhati ziende kwako wewe Mtanzania ambaye umefanyika kuwa rafiki na kuwa shabiki namba moja wa Masanja TV. Mungu akubariki na uwe na siku njema, lakini zaidi nikukumbushe, nenda katutembelee Instagram. Tutafute Instagram. Kuna matukio mengi, kuna habari nyingi utazikuta huko. Masanja__ TV Instagram, lakini Facebook, Twitter tutumie Masanja TV. Hapa YouTube tunatumia Masanja TV. Tafadhali subscribe please. Nakupenda na uwe na siku njema. Na bye bye. Siku imeshakata hiyo.
Gospel.